Hili tetesi ni tetesi.
Naam, naam.
Sasa tukonfamie.
Yes.
Inasemekana, inadaiwa kwamba wewe unataka uheshimiwa wa Kambe Ribe, wadi ya Kambe Ribe.
Yes, come 2022 mimi nitakuwa MCA, sio ati nataka, nitakuwa MCA wa Kambe Ribe pale.
Ngoja, utakuwa
Yes, nitakuwa. Siwasikia, si unaona Kambe vile, si unaona Kambe? Nitakuwa MCA sababu ukiangalia yule MCA alokuwa MCA, yani ni MCA kutokea zamani. Sasa sijui kama analipi tena la kuwa ataka kufanya, sababu hakuna kitu amefanya, hatuoni chochote.
Mulikuwa mnataka kufanyiwa nini? Na
Uone kwingine wewe watu yani Kambe Ribe vile iko hivyo kutoka zamani, kutoka enzi za mkoloni hakuna kitu imefanywa. So si kama kuna kitu ambacho amesahau atanambia mimi nitamfanyia, sababu hakuna kitu amefanya
Kuna We.
kabisa. Yani yeye ni awe shabiki tu, kilichobakia awe shabiki nje, tumfanyie. Kwanza ni mzee, sija akafa kwenye kiti itakuwa tabu hii.
Mbona kipi kinakupatia hiyo confidence kusema kwamba utapewa? Maanake ni watu wanaenda kupiga kura, boss.
Watanipa sababu mi najua shida zenye tumepitia, sababu mi sijazaliwa familia ya kitajiri. Hawa tumekuwa nao, hawa ni wazazi wetu, tumeenda ukota maembe sote. So mi najua zile shida ambazo tumepitia Kambe, yeye hazijui. Kama yule MCA yuko hazijui, sababu yeye amekuwa MCA na hakuna kitu, hatuoni kitu.
Kambe Ribe shida kubwa ni nini kule? Nini ambacho kinawafanya mpaka mnasema yule MCA ambaye yuko hajafanya?
Kambe Ribe kuna shida ya kila kitu, si barabara, si hizo vituo za afya, si mashule, yani kuna shida, kunataka system nzuri ambayo mimi niko nayo ile system. Wajua system ni udili na wananchi wenyewe wako chini, lakini sio select watu wako wale ambao uko na ukoo nao, hakuna kitu mtafanya. Yes, mimi niko na Kambe Ribe itakuwa nzuri.
Kwa hivyo wewe unasema kabisa utaibadilisha Kambe Ribe.
Yes, itakuwa kama Inyali hapa inshallah.
Bro, mjipangaje kwani? Mbona mwanitishia maisha?
Yes, niko vizuri. Niko vizuri, isipokuwa tu ni vile tulistopishwa, hakuna nani ya siasa unafaa kufanya mkutano sahi. Ndio maana inakuwa tetesi kwako, unasema kuna tetesi kwa nitasimama, sababu si unakumbuka rais alisema sababu ya corona kusiwe na mikutano ya kisiasa nini. Sasa tumetulia, na wengine wanachukua fursa zile za kwenda mazishini kwenda jitangaza. Ile si vizuri, ile ya mazishi watu wanaomboleza, wewe enda tangaza kuwa unasimama kiti. Ndio maana unatukanwa pale, unasema hawa watu hawanitaki, sababu watu wako na majonzi, uenda jitangaza wasimama kura. Hiyo ni wapi na wapi? Ni ufariji watu, waambie kweli tuko pamoja. Lakini mambo ya kura kwenye mazishi haya, sioni kama ni kitu cha maana. Ndio maana wewe waniona kwangu ni tetesi, unasema kuna tetesi, lakini mimi nasimama na mimi ndo MCA 2022 Kambe Ribe.
Napenda hiyo confidence. Hey, weke mwana. Alafu kwa sababu sasa hivi wawakilishi wa wadi kusimama watatakiwa wawe na degree.
Naam. Naam. Yes. Naam.
Uko nayo?
Ngoja ifike hiyo time, utaniona nitasimama. Kila kitu iko sawa.
Da. Alafu ukisimama
Naam. Naam.
unaacha mziki.
Mziki wa chika vipi? Mziki ni mimi. Jaguar ni mheshimiwa, Jaguar naimba. Professor J alikuwa mbunge, alikuwa imba. FA ni mbunge, yuaimba.
Lakini kidogo ni tofauti na mziki wetu, maanake mziki wetu mara nyingi unatumika kwenye shughuli nyingi sana.
So hao ma MCA wengine na hang nao kila siku huku. So ile time wako nayo mimi nitakosa time na mziki kweli? Yes.
We mumeamua wewe na babangu Chile Chile mtikise.
Ni poa kwanza nilipoona Chilichile pia anasimama, nilifurahi sababu mimi ndo alikuwa mtu wa kwanza kutangaza. Alafu nilipoona mwenzangu pia asimama, nilimwambia bro, tusiachie, isishie kwa mitandao, lakini namuona yuwapambana pia bro, ambao sasa ni vizuri. Mimi nitakuwa MCA kule Kambe Ribe, mimi namuombea yeye pia achaguliwe kule, sababu mimi ni MCA tayari kule.
Unajua bro ananichekesha. Sasa wewe ni MCA kivipi na kura bado?
Nishapita sasa.
Nani yule wa kunani? Nani atakayeniangusha?
Bro,
Wale watu wa Kambe Ribe, watu wangu, wazazi wangu, ndugu zangu.
Kule saizi kuna MCA. Wewe unasema ushapita, ushapita vipi wewe?
Yule si wamaliza hii hata yake aende.
Kuna vitu ushafanya huko ground, eh?
Si wamaliza nani wake aende. Watu wanahitaji mtu atakayefanya maendeleo.
Wewe ushafanyia nini so far hao Waribe chini kwa chini, ushafanyia nini kule kwa ground ambacho kinakufanya wewe ukawa na hiyo confidence?
Kuwafanyia nini? Hakuna. Mimi najua nitapita sababu ya kuwa ni watu wangu, maono yangu wanayajua ni nini, zile shida zao zenye wanataka zitatuliwe, mimi ndo nitazitatua, na ndizo tunaongea kila tushatengeza strategy, twajua ile ni nini twataka. So tukisema tuweka mtu tena ambaye hajui twahitaji nini, so umesikia mimi napiga boda, hata umeambiwa napiga boda, so najua paka shida za boda, najua shida za mafundi hao, mafundi nyumba.
Lakini si umekataa Mwamutsi, umekataa kwamba unapiga boda, umesema wewe una.
Yes, nimekataa. So nikiwa associated na bodaboda kuonyesha mimi na time ya kwenda kana bodaboda, naonekana na bodaboda.
Oh.
So najua shida zenye watu wanapitia. Alafu mimi ni mtu wa kila mtu, sijajibeba eti kiheshimiwa wala kistaa, yani kila mtu ni mtu wangu. Mimi ukiniita Mwamutsi lazima na huyu anijua hata kakiwa katoto hivi. Mimi huwa nikipita kule either na gari ama pikipiki, kila mtu nasikia Mwamutsi, Mwamutsi. Hakuna mtu ambaye namuonyesha ustaa.
So come 2022 tutapatana kwenye forum nyingine, kwenye kipindi chingine.
Yani, yes, County Assembly kule Kilifi. Yani iko Malindi ile County Assembly.
Mheshimiwa tuko naye hapa Mheshimiwa Emanuel Mwamutsi na tunazungumzia maendeleo ya pale Kambe Ribe.
Exactly. Mtumishi kabisa.
Jamani, kesho headline, Emanuel Mwamutsi atangaza kuwa MCA wa Kambe Ribe, lakini athibitisha kwamba hatoacha mziki. Okay, turudi hapo nyuma kidogo hapo kwenye masuala ya wanasiasa, manake nimeona sasa wasanii mnafuata huo mkondo, nataka kuingia siasa, lakini tumeona wengi ambao wametaka hiyo njia, lakini mwisho wa siku wakaambulia patupu.
Naam. Yes. Naam.
Na ni kwamba inasemekana kuwa nyinyi wasanii wengi labda mnadanganywa na umaarufu wenu, kwa sababu Emanuel Mwamutsi sasa hivi amejulikana, Mr Painkiller anaimba, so kuna ile fame ya kwamba mnapata kwenye mziki, so hiyo mnahisi kwamba hii itanisaidia kuingia direct, na mwisho wa siku mambo yanageuka yanakuwa sivyo ndivyo.
Sio
Maanake tumeona kina Kanibali alitafuta akakosa, Alibia alitafuta,
Kanibali ya. Yes. Yeah.
nitaje mwingine,
Otaje, kuna Mtaliano Eliano yule alitafuta, Mr.
yes ndio, So wewe unalizungumziaje hili?
Bado alitafuta. Yes. Hiyo yategemea vile mwenye. Wengine pia wanatumia kama hao, sisemi vibaya, lakini wengine walikuwa wanatafuta tu zile pesa za chama wazipate tu. Sio eti walikuwa wanasimama. Walikuwa wanatafuta pesa za chama tu.
Wanatafuta hela za chama,
So mimi nasimama mimi.
na wewe hutafuti labda kupata ule mshahara mkubwa?
Hamna. Mimi nataka kushughulikia kutatua shida za familia yangu ya Kambe Ribe. Yes.